Lia
Utakaposhuka
sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salamu. 168. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, ile itakapopambazuka,
Haki
takapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko.
Majina.
Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Watakatifu watakapoamka na kuwa huru kaburini, hapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko.
Utende
Kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii,
utangaze
kote pendo lake kuu.
Nayo kazi itakapotimika hapa,
Majina yaitwapo niweko.
Majina yaitwapo liweko, majina yaitwapo liweko, majina yaitwapo.
Majina yaitwapo niweko. Hey, uko wapi msomaji? Msomaji ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya asubuhi njema ambayo ametukirimia ili tuweze kuendelea kuishi. Na kwa hivyo kila mmoja kadri nilivyotangulia kusema, kila mmoja uko na hitaji la kumshukuru Mungu. Kwa maana ni vyema wakati ambapo tunapolala tunamwambia asante kwa yote aliyotutendea. Tena asubuhi wakati tunapoanza kwa kila jambo, yeye ndiye tunapaswa kumtanguliza kwa kila jambo, naye ataweza kutuongoza kadri inavyompendeza. Na kwa hivyo tutaweza kunyenyekea ili tuweze kusikiliza yale ambayo amekusudia tuweze kuyasikia asubuhi ya leo. Kwa maana tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele Mfalme. Asante kwa kibali uliotupa kwa ajili ya kuendelea kuishi, ni kwa sababu ya neema yako Mfalme. Nakabidhi wanafunzi hawa mikononi mwako, sindi kutembelea kila mmoja Mfalme. Uweze kuanza pamoja nasi, uwe mtangulizi, uweze kutuongoza katika njia zako Mfalme, tusije tukakutenda dhambi. Shule hii na ikabidhi mikononi mwako, pamoja na walimu, pamoja na wafanyikazi wote ambao wanahudumu, na pamoja na majirani na wazazi wetu pia. Zidi kuwabariki na kuwatembelea Mfalme. Kubali Roho wako Mtakatifu azidi kutawala mioyo yetu, ili neno hili lipate nafasi ndani yetu, na ni kupitia jina kuu la Yesu Tumeomba na kuamini. Amen. Ningeomba tuweze kuanza na kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1. Hapo ndipo tunaanzia asubuhi ya leo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, First Timothy chapter 2 verse 1.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi Rudia tuende polepole. Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2:1.
Basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani viweze kufanyika kwa ajili ya watu wote. Watu wote wanatakiwa waweze kuomba, na kwa hivyo ukiwa unaomba unafaa kuombea hata rafiki zako, kwa maana hiyo inapendeza sana. Wakati unapoomba unakumbuka rafiki zako, unawaombea, unaombea pamoja na wengine, na kwa hivyo Mungu anakubariki kupitia hata kuwaombea na wengine. Kitabu cha Zaburi 55 mstari wa 17. Kitabu cha Psalms ama Zaburi, Zaburi ni 55 mstari ni ule wa 17.
Jioni,
Jioni, jioni, asubuhi na adhuhuri
asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua,
nitalalama na kuugua,
naye ataisikia sauti yangu.
naye ataisikia sauti yangu. Unafaa kumwelezea mambo yako jioni, asubuhi, adhuhuri, kila wakati. Mungu anataka tuweze kumtafuta kila wakati, kwa maana anapatikana. Na kama tutaweza kumtafuta, tutaweza kuishi tukiwa salama. Kadri kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 inasema, mtafuteni Bwana maadamu yu karibu. Kwa maana wakati Bwana ako karibu, ukiweza kumtafuta naye ataweza kuonekana katika maisha yako. Na kumtafuta Bwana ni kumtafuta katika neno lake. Unaangalia yale ambayo ameweza kutushauri ama yale ambayo ameweza kutushauri kupitia neno lake. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumtafuta Mungu. Kwa maana tunatakiwa tuweze kumtafuta ili tuweze kuishi salama. Kwa maana siku ambayo tutaweza kuacha kumtafuta Bwana, hiyo ndiyo siku ambayo itakuwa ya kwanza kuanza kushuka ama kuanza kuteremka katika nafasi ambayo Mungu alikuwa amekuweka. Na kwa sababu hiyo, wakati ambapo unakuwa unaomba, wakati unakuwa unazungumza naye, ile mambo, uhusiano na Mungu ama uwepo wa Mungu unakuwa karibu nawe zaidi na zaidi. Ndivyo kwa maana jana, katika fundisho la jana niliweza kunukuu jambo hili nikasema, hakuna rafiki ambaye anakuwa karibu nawe zaidi ya Mungu. Hakuna rafiki ambaye anaweza kuwa karibu na wewe kama Mungu. Kwa maana Mungu hata kama ni hatari inayotendeka wakati huo huo, rafiki ambaye hayuko karibu, Mungu anakusaidia. Na niliweza kunukuu mambo ya Shadraka, Meshaki na Abednego, marafiki zao, wakati walipohukumiwa, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati walipohukumiwa waweze kuangamia, waweze kuingizwa katika, waweze kurushwa katika moto, waweze kuangamia.
Pale Kristo aliweza kujidhihirisha na ule moto haukuweza kuwadhuru. Na ndivyo kwa maana wakati ambapo unapoomba, hata mambo mengine ambayo haujui, changamoto zingine ama mitego mingine ambayo yule ibilisi ameweza kuandaa katika maisha yako, wakati unapoomba, wakati unapofunga katika nafsi, wakati unapojitenga na uovu wa kila namna kwa ajili ya kumtegemea Bwana ama kwa ajili ya kumtumikia Bwana, naye anazidi kujidhihirisha katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo ndivyo kwa maana hata mitego mingine ambayo hauifahamu Mungu anaitegua kwa sababu anaiona na wewe ni mtoto wake. Hawezi akaruhusu mtoto wake aendelee kuteseka. Kwa hivyo ataweza kukulinda kupitia uwepo wa malaika zake watakatifu. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7. Kitabu ni Psalms
34:7.
34 verse 7. Inasema nini?
Malaika wa Bwana hufanya kituo,
Malaika wa Bwana hufanya kituo
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
akiwazungukia wamchao Mungu na kuwaokoa. Wewe kile ambacho umefanya tu ni kumuita Mungu na yani kumcha Mungu. Kumcha Mungu tuliweza kuona kumcha Mungu ni kushika amri zake, ni kushika amri zake na kujitenga na uovu wa kila namna. Hiyo ni kitabu cha Mhubiri 12:13 na kitabu cha Mithali 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kujitenga na uovu wa kila namna. Wakati unapojitenga na uovu, wakati unapofunga katika nafsi yako, wakati unapojitenga na uovu wa kila namna, Mungu naye ni mwaminifu, ataweza kutuma malaika zake watakatifu na wataweza kufanya kituo pamoja nawe. Wakati yule mwovu atajaribu kuja kukushambulia, hataweza kufanikiwa kwa sababu anakuta uwepo wa Mungu. Kiweza kutumia mfano, kuna mnyama ambaye anaweza kujaribu kuvamia kitu anakiona ndani, lakini wakati anajaribu kuvamia anakuta ni ukuta ulioko mbele. Kwa sababu gani? Mungu wakati utakapomtegemea, wakati utakapomtafuta, aweze kujidhihirisha katika maisha yako, ataweza kukusaidia kama utaweza kukubali neno lake. Lakini kama utaweza kulipuuza neno la Mungu na uende kumuita, hiyo ni kama unamtukana. Hiyo tuliweza kuona ni chukizo. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15 inasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasisitiza kusema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Yesu anasema kwamba kama tutaweza kushika amri zake, atamuomba Mungu naye atatupea Roho wake, naye atazidi kutusaidia. Roho wake atazidi kuwa pamoja nasi, ataweza kutuimarisha kutenda yale yaliyo mema, ataweza kutusaidia katika mambo ya imani, na hivyo ndivyo tutaweza kudhibitika na ndivyo tutaweza kusimama tukiwa kamilifu, kwa sababu Mungu akiwa pamoja nasi tutaweza kushinda. Ndivyo kwa maana unafaa kujiuliza wakati wowote Mungu hajawahi shindwa tangia mwanzo hadi mwisho. Sijawahi sikia historia yeyote Mungu amewahi shindwa. Na kwa sababu hiyo, kama utaweza kukubali neno lake, kama utaweza kukubali neno lake liweze kukuongoza, kwa hivyo utaweza kushinda dhambi. Lakini kama hutaweza kukubali, utashindwa.
Zaburi 119 verse 11, msomaji.
Ah, we pastor. Sasa tumekupa muda wako na umeisha.
119.
Katisha video kako.
119, naona tumebakisha dakika 8.
Omba hizo nani.
119.
Zaburi 119 verse 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Moyoni mwangu nimeliweka neno lake.
nisije nikakutenda dhambi.
Nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Moyoni mwangu nimeweka sheria yako ili nisije nikakutenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Wakati ambapo tutaweza kukubali neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, ndivyo litakavyotusaidia kutenda yale yaliyo ya haki. Kama tutaweza kumruhusu Roho wa Mungu aweze kufanya kazi ama tuweze kumruhusu katika mioyo yetu na kuruhusu Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu, ni tuweze kukubali neno la Mungu, kutembea sawasawa na yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyatenda. Wakati unapokubali ukweli, hivyo ndivyo unavyokubali Roho wa Mungu aendelee kufanya kazi ndani ya maisha yako. Wakati ambapo unashinda hatua moja ya dhambi, mahali dhambi ilipokuwa ndani yako, naweza kuwa ni uongo. Wakati unaposhinda hatua ya uongo, ile uongo nafasi mahali uongo ulikuwa, hiyo nafasi inamilikiwa na Roho wa Mungu. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu anavyoendelea kuchukua nafasi ndani ya maisha yetu. Wakati utakaposhinda wizi, wakati utakaposhinda uovu wowote, wakati utakaposhinda uovu wowote, ile nafasi uovu uliokuwa, hiyo Roho wa Mungu anachukua nafasi hiyo na anaimiliki, na kwa hivyo roho chafu inakimbia. Na kwa sababu hiyo, kama unataja jina la Mungu, kama unataja jina la Mungu, na uache uovu wa kila namna, na kwa hivyo utaendelea kuimarika zaidi na zaidi. Lakini jambo lililo muhimu ni uweze kumuomba Mungu kila wakati na kulitegemea neno lake. Ndiyo.
Omba ama nifungue?
Niombe ama usu?
Chagua moja.
Matthew chapter 6:33, msomaji.
Matthew chapter.
Kitabu ni cha Mathayo 6:33. Siku vile ambavyo unavyomtafuta Bwana, vile unavyotafuta uwepo wake, ndivyo Bwana anavyozidi kujidhihirisha katika maisha yako. Jinsi ambavyo unavyojitolea kumtafuta Bwana, jinsi unavyotafuta muda, yani unatenga muda kumtafuta Bwana, jinsi ambavyo unavyokuwa na hamu na kumtafuta Mungu. Unaenda unaomba, ukiisha kuomba unasikia tu unaendelea, unaishi kuomba tena na tena na tena, yaani unajisikia ukiwa na msukumo wa kuongea na Mungu. Kwa hivyo uwepo wa Mungu unakuwa pamoja nawe zaidi na zaidi. Jambo lingine, unaweza kuwa unasikia hauna amani katika mwili wako ama katika maisha yako, lakini wakati unapomuita Mungu, wakati unapozungumza naye, anakutumia utulivu utokao kwake. Kwa hivyo ningeomba uweze kusoma andiko hilo tuweze kukamilisha asubuhi ya leo.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Kwa hivyo tunaambiwa tuweze kutafuta ufalme wake na haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na hayo mengine mutafanya nini? Mutazidishiwa. Mathayo 6:33 imesema tafuteni ufalme wake kwanza na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Jinsi ambavyo utakavyojitolea kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, yani kutenda ukweli ama kufuata ukweli, hayo mengine utazidishiwa. Lakini kama utaweza kusema mimi sitamtafuta Mungu saa hii, mimi saa hii sitaki kuokoka. Saa hii mimi nitakaa katika dhambi, nitakaa katika ulevi, nitakaa katika usherati, nitakaa katika ugomvi, ili ama uweze kukaa katika uongo, ufanye biashara za uongo, ufanye matendo ya giza, uweze kuibia wengine ukidhani utafanikiwa. Unasema saa hii nikiamua kuongea ukweli sitapata chochote. Hiyo inaendelea kufunga hatua ya kuwa mtakatifu. Yaani, na tunatakiwa tuweze kuwa watakatifu jinsi Kristo mwenyewe alivyo mtakatifu.
Omba basi nawe.
Hiyo ni Petro wa kwanza 1 mstari wa 16.
Omba.
Mtakuwa watakatifu jinsi Kristo alivyo mtakatifu.
Nawe.
Dakika ni mbili zimebaki, na kwa sababu hiyo tutaweza kuomba na dakika hizo.
Omba basi. Maneno mengi na mhubiri. Tosheki kwani wewe? Kisu hii. Sasa ubiri siku nzima.
Kwa dakika hizo zimebaki tutaweza kuomba. Baba yetu mpendwa, asante kwa neno uliotufunulia asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe Mfalme. Ni wakati nakabidhi wanafunzi hawa mikononi mwako, zidi kuwatembelea Mfalme. Ukweli uliotujulisha asubuhi ya leo kuhusiana na maombi usindi kufanya kazi ndani ya maisha yetu, bali mapenzi yako yatimizwe Mfalme. Mahali tumetanga mbali nawe, tusamehe, uweze kututakasa na damu iliyotiririka msalabani ya mwana wako Yesu Kristo. Uweze kututendea yale ambayo yanayokupendeza Mfalme. Ni wakati nakabidhi programu za kila namna zitakazoendelea siku ya leo, wewe uwe kiongozi wetu Mfalme. Tuongoze katika njia zako, tusije tukakutenda dhambi. Tuimarishe ili tuweze kutengeneza tabia zetu zilingane na tabia yako Kristo, ili unaporudi mara ya pili tuweze kukulaki na tukisema hakika ni wewe tulikuwa tunangoja, na ni kupitia jina kuu la Yesu aliye mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Semeni amen. Amen.